Wasanii wote kwanza wanazaliwa Temeke, alafu wanakuja kuhamia kwenye sehemu zingine kwa ajili ya kufanya biashara.
Duniani, kwenye dunia yetu ya Tanzania.
Sasa wenye sanaa yao, wenye habu yao, wana jambo lao. Sasa wewe unafikiria hiyo shughuli itakuwaje? Kwa sababu kila msanii anayezaliwa Tanzania lazima azaliwe Temeke kwanza, alafu ndo ataenda Musoma, ataenda Kahama, ataenda wapi.
Usiniambie.
Historia lazima ianzie Temeke.
Temeke.
Sanaa ya Tanzania kuanzia waigizaji, kuanzia wanamuziki, kuanzia waimbaji, wachekeshaji, wote wanazaliwa Temeke.
Waimbaji. Temeke. Kwa na sisi tunakiri ni kweli. Ukijichunguza unajikuta upo.
Unajikuta tu lazima. Na ukiona mtu sanaa yake anayumba yumba ujue hajazaliwa Temeke. Ambaye wanaunga
Kwa hiyo
Mpaka wana mitindo.
Temeke.
MC umezaliwa Temeke, MC Barobaro?
Mi nimezaliwa kusini lakini maisha yangu yote yalikuwa Temeke.
Umeona?
Look!
Yeah.
Umeona?
Umeona?
Yaani
Kusini maana yake unaanzia Temeke ndio unaenda huko. Huwezi kwenda kusini kama bila kuanzia Temeke.
Upiti.
Niambie kuna kusini unashindwa inaanza bila Temeke?
Hapapitiki, hapapitiki. Hapapitiki.
Hauwezi. Kusini maana yake unazungumzia Temeke kwenda mbele. Kwa hiyo huyu ana chembe chembe za Temeke. Na ni kwa sababu hajafuatilia tu historia yake vizuri. Akifuatilia huyu Temeke anajikuta lazima Temeke baba.
Anajikuta.
Kachimbe vizuri historia yako. Mimi nakwambia ukweli, kachimbe.
sawa.
Utajikuta tu wewe. Kama sio Chamazi, Chamazi hapa katikati hapa.
Yupo. Ila mule mule.
Lazima.
Tuko na mjomba Mrisho Mpoto pamoja na MC Barobaro
Naam, barabara.
Yes.
kesho kwa ajili ya mapokezi ya Mwenge ambao unaingia Dar es Salaam, Temeke pale.
Ndio. Yeah.
Mjomba, faida za Mwenge kwa Mtanzania ambaye ndo anakusikiliza leo au ndo mara ya kwanza anasikia huu Mwenge ni zipi?
Hususan vijana ambao sisi tumeshakaa tumeona huu ni ujeusho, na baadhi ya vijana wameingia kwenye vyombo vya maamuzi wanasema uondolewe.
Vijana yani kuna watu hawaelewi kabisa yani.
Unajua watu kwa kuanzia kwanza hiyo nawapa kama assignment. Siku nyingine mkiniuliza swali kama hilo, lisirudie tena.
Lisirudie tena.
Muwe mmesikiliza ule wimbo wa Mwenge.
Sisi tunataka kuwasha mwenge.
Tumeuimba, sio kusikiliza.
Usikilize, sikiliza yale maneno.
Tumeuimba.
Tunataka kuwasha mwenge.
Sikiliza, acha kuimba. Kuna kuimba na kusikiliza. Kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza.
Beti zake zile.
Unatafuta nini hapo?
Nataka niangalie kwa makini.
Utafute. Ngoja mami autafute. Ngoja mami autafute.
Utafute, mami utafute. Alafu sasa tuanze kuchambua. Unajua mimi ni mwalimu. Napofundisha watu nataka niwafundishe kwa vitendo. Kwa sababu kama hili swali limeulizwa, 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 limeulizwa.
Oh.
Sasa Temeke ndio inakwenda kujibu swali hili, kwa nini Mwenge alafu kwa nini Mwenge Temeke? Tuna maswali mawili hapa. Kwa nini Mwenge alafu kwa nini Mwenge Temeke?
Kwa nini Mwenge? Kwa nini Mwenge Temeke?
Temeke. Halo.
Mwalimu.
Unajua mimi mwalimu nafundisha kwa vitendo. Mami.
Ngoja mami autafute.
Unaona vijana walivyokuwa wana nidhamu. Yaani wewe wimbo wa Mwenge haupo karibu yako. Yaani wimbo mkubwa kama huu haupo karibu yako.
Na ndio maana tuwaambie faida za Mwenge na umuhimu wa Mwenge.
Na Sawa. Mimi nataka watu wasikilize wimbo afu tunakwenda tunachambua kuanzia hapo. Kama kuna swali la pili uliza la pili, la kwanza litakuja kujibiwa mwishoni.
Kama mami una.
La pili. Twende kwenye la pili sasa. Barabara umejiandaje?
Kujiandaa nimejiandaa vya kutosha kwa sababu nyumbani ni Temeke. Temeke ni nyumbani. Yaani kila kichochoro cha Temeke nakifahamu. So pia nimekuwa ni mtu ambaye na perform sana kule kwa sababu ni kama nyumbani. Na wananimisi hawanichoki. Nina vitu vya kutosha ambavyo nitawapa kesho. Na ni mkesha mkubwa ambao hujawahi kutokea. Playlist yake kwanza mtu akikosa anaweza kujilaumu. So mimi pia nimejiandaa vya kutosha. I know wananijua wakazi wa Temeke. Yeah.
Wanakuelewa na kesho watakuelewa zaidi. Mjomba, tumekuwa tukiona wasanii wanaimba nyimbo nyingi za aina mbalimbali, lakini tukiangalia kwenye ishu kubwa kama hii ya Mwenge, ndio sababu ya kukuuliza lile swali. Kwa nini hatuna nyimbo za kuhamasisha faida, umuhimu, vitu kama hivi ambavyo tunatakiwa tuvienzi hata sisi wasanii katika zile nyimbo zetu sisi kwa ajili ya nchi yetu ya zungumzia uzalendo, tuwe ni miongoni mwa watu ambao tunabadilisha, kwa sababu ukizungumzia huo wimbo wa kuwasha Mwenge ni wa zamani sana, lakini kuna vijana wa sasa hivi ambao hawawezi kuuelewa. Lakini tukiuleta sasa hivi, kwa mfano MC akaimba singeli ambayo inauzungumzia Mwenge, ni rahisi pia kukamata watu wengi tofauti na tukiangalia hizo nyimbo ambazo ziko enzi na enzi, tumeimba sana mashuleni.
Kwanza tuanze kwa Mheshimiwa Rais. Ninaanzia mbali, naongea kama mwalimu kwa sababu najua ni vijana
Ndio.
Sawa mwalimu.
wangu. Tuanze kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais aliliona hili kwamba kuna vitu vingi vya historia vinapotea kutokana na
Ndio. Vinaanza kupotea kwenye
Yes.
teknolojia, kutokana na utandawazi, kutokana na mifumo, aina ya maisha tunaanza kuyachagua.
aina ya maisha tuliyoanza kuyachagua.
Kwa hiyo alichokifanya Mheshimiwa Rais akaongea na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwenda kuhakikisha wanabadilisha mitaala.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia rasimu ya sasa hivi ya mitaala ya shule
Safi.
Ndio.
inayokwenda kuanza, mtoto anaanza kujifunza historia ya Tanzania akiwa darasa la kwanza.
Ya Tanzania.
Safi.
Historia. Kwa hiyo kuna somo linaitwa historia na maadili.
Safi. Safi sana.
Safi sana.
Historia ya nchi na
Na maadili.
Na maadili.
maadili. Unaona historia. Kwa hiyo kazi kubwa tunakuja kufanya huku mwishoni ni kwa sababu tumekosea kwenye historia. Kwa hiyo swala sio la siasa, historia na
Na maadili.
Maadili ya nchi.
maadili ya nchi yetu. Kwa hiyo pale mtoto anakwenda, lakini pia kuna, kwa hiyo somo la sanaa na mziki haliendi kuwa kama option, linakuwa ni somo ambalo unalisoma, unafanyia mtihani na unapata cheti. Kwa hiyo mtoto anapoanza, unaona rasimu ya sasa hivi ya elimu inasema mtoto ataanza darasa la kwanza mpaka la sita, la saba tunaondoa.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo elimu ya lazima ni kuanzia la kwanza mpaka form 4.
Mpaka darasa la mpaka form 4 exactly hapo.
Kwa hiyo la saba yetu inaenda kuanzia form 4. Kwa hiyo elimu ya lazima ni mpaka form 4.
Ndio. Form 4.
Pale kwenye darasa la sita atapimwa. Kwa hiyo lakini wakati anakuwa anafanya uchaguzi wa kusoma somo la muziki, somo la sanaa, somo la historia ya nchi yake na maadili. Kwa hiyo tunaanza kumwandaa. Kwa hiyo ukiondoa kizazi chetu ambacho tayari kimeshaharibika na kimeharibiwa na baadhi ambao waliopona ni wachache, umeona marushwa manini.
Marushwa. Marushwa manini.
Kwa hiyo tunakwenda, kwa hiyo historia ambayo Mheshimiwa Rais anaenda kuweka ni historia ya kutengeneza kizazi ni salama. Hii nchi yenye bahati sana. Kwa hiyo kwa kujibu hilo swali ni kwamba sasa watu watajifunza. Ukisikiliza hata uandishi wa maneno ya Mwenge, sisi tumekwisha uwasha Mwenge na kuweka juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro.
Mwenge kuweka ya mlima Kilimanjaro.
Umulike, umule hata mipaka yetu.
Hata mipaka nchi yetu.
Ndio.
Umeona pale ambapo hakuna upendo kuwe na upendo, pale ambapo hakuna
Kuwe na upendo.
Hakuna amani.
Kuwe na amani.
amani kuwe na amani, pale ambapo hakuna matumaini kuwe na
Tupate
Kuwe na matumaini.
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 Mnasikiliza haya maneno? Haya maneno hayajatokea bahati mbaya.
Yes, mazito.
Tunakwenda kutengeneza upendo, tunakwenda kutengeneza amani, tunakwenda kutengeneza matumaini.
Ndio.
Lakini Mwenge ni alama ya kwamba nchi imefanya nini kwa mwaka huo kwenye upande wa miradi. Tunaona SGR, tunaona Mheshimiwa Rais amekamilisha Tanzanite, tunaona uzinduzi wa ikulu kubwa ambayo toka mwaka 69.
Ndio. Bwana. Zaidi ya miaka 50 ndoto zina.
Umeona sasa zaidi ya miaka 50, mwaka 1000 ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 69, wakati nani Robina Lugoa wanapata wazo, wakati Mwalimu Nyerere anakwenda pale katika mwongozo, katika mji wa Mwongozo, anapanda juu katika mlima Matiga pale.
Ndio. Anatazama.
Anatazama akasema kambi ya vijana watano wa kwanza iwe hapa.
Iwe hapa.
Sasa hiyo historia utaipata wapi? Hauwezi kuipata kama watu hawajaisoma. Lazima watu wawe proud na nchi yao kwamba huyu muasisi alikuwa anatamani ikulu ya Chamwino ijengwe, lakini miaka 50 huyu mama amekuja kukamilisha.
Imepita sana.
Miaka 50 amekuja kukamilisha. Kwa hiyo historia kama hiyo kwa vijana tulikuwa tunaendaenda tu, hatuwezi kusimuliwa.
Hawezi kuelewa.
Kwa hiyo Mwenge kazi yake. Kwa hiyo Mwenge kazi yake
Ni kutukumbusha.
kwamba mwaka huu tumezindua miradi 16 ikiwemo jengo la, kwa hiyo jengo lile la ikulu litakiwa liende likazinduliwe na Mwenge pia. Ndio kazi ya Mwenge. Umeona Temeke kesho miradi mikubwa ya elimu, ya afya, zaidi ya miradi 6 mikubwa ndani ya mwaka mmoja imefanyika.
Mikubwa imefanyika.
Kwa hiyo Mwanamisi Mkunda huyu mkuu wa wilaya anakwenda kuambia watu kwamba mimi ndani ya mwaka mmoja huu nimezindua mradi 1, 2, 3, 4, manufaa yake moja. Ndio kazi ya Mwenge, kumulika. Sijui mnanielewa?
Ndio. Nakuelewa.
Tunakuelewa.
Au mnataka muone mapumziko kidogo?
Tunakuelewa mwalimu.
Kumulika miradi yetu ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema Temeke tuna miradi 6 mikubwa, acha hii midogo midogo. Temeke tuna miradi mikubwa 6 ya kimkakati.
Ndio.
Hii ndio kwa mwaka huu tunayo 6. Kwa hiyo mtu mwingine anasema Temeke wamefanya 6, mimi nina miwili, kesho mimi nitatekeleza miradi kadhaa. Na unaona jumuishi, unaona hata ukiangalia mkuu wa wilaya wetu pale Mwanamisi anasema au na Fela ukimsikiliza
Ndio.
Ndio.
wanakuambia miradi hii imekuwa jumuishi kati ya serikali na wadau. Kwa hiyo mahusiano mazuri, ule upendo na umoja umetekwa. Kwa hiyo kuna billions of money zimetolewa na wadau na billions of money zimetolewa na serikali, wakatengeneza miradi pamoja ambayo kesho inazinduliwa tunakabidhi.
Na wadau. Sasa ndo naanza kuelewa. Kumbe ile kumulika, ndio maana naona wale wa viongozi wa Mwenge wanakagua, wanauliza, wanahoji.
Hii imekuwaje?
Hii imejengwaje hapa? Kwa nini hii ina ubora, hii haina ubora? Mnataka kunidanganya, mnataka kumbe ndo anamulika kuona.
Mnataka kunidanganya? Kuona mradi, una akili mpaka unapitiliza wewe pia. Kuona mradi tunawasaidia Watanzania. Kumulika.
Exactly, uzalendo.
Inamulika. Ukiona Mwenge umekataa kuzindua mradi, umekataa kumulika. Kwamba rushwa, kuna hujuma imefanyika.
Kwamba hapa kuna tatizo.
Mwenge huwezi kuona huo mradi.
Pachafu, hatuwezi kuweka Mwenge hapa.
Pachafu. Hatuwezi kuweka Mwenge, huwezi.
Hatuwezi kuwalalisha watu.
Hamna hiyo kitu.
Hatutaki.
Never.
Unapotea unaenda sehemu nyingine.
Unaenda sehemu, mtu analia. Analia anasema, oh, unajua nilikuwa nauguliwa, kwa hiyo nilichukua shilingi 70,000 nikaenda kumtibia mwanangu, ndio maana tofali ile kibaya.
Mwenge nasema kibaya kabisa.
Kwa hiyo sasa Mwenge alafu una huruma.
Nakemea.
Inaangalia matumizi mbadala kutokana na umefanya kitu gani. Labda ulikuwa na shilingi 1000 ukasema Mradi huu ulikuwa ujengwe kwa shilingi 1000, lakini tumeujenga kwa shilingi 800 kwa sababu kijiji X walikuwa wanahitaji 200 ili wapate maji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumepeleka mtandao wa maji kijiji X, kwa hiyo 200 iko pale pale, kwa hiyo tuna maji na hospitali.
Kijijini pale.
Mwenge unaweza kuridhia.
Kwambia hewala.
Wala sio kwamba nilikula sio nilienda nikakaa
Hakuna hayo mambo.
ndio maana mmeupata wewe, umepata wimbo.
Hajaupata.
Sawa, historia siku nyingine.
Kamchezea. Upate asipate tunao.
Mwenyewe ndo unautafuta huko.
Tunao sisi sisi ndio tuko hapa. Ngoja.
Umeona sasa YouTube hawajawewe.
Hao ni watoto waimba, hatuwezi kuwasikia vizuri. Kilimanjaro.
Pale
Ulete tumaini,
ulete tumaini, umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini
mipaka yetu pale
pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki na heshima ambapo
ambapo hakuna matumaini, pamejaa dharau.
Ambapo hakuna matumaini.
Sikilizeni hayo maneno.
upendo mahali ambapo pana chuki na hekima ambapo pamejaa dharau. Kuwasha
Shika hapo.
mtoto wa international anaimba huu wimbo.
Wataimba kama wimbo, lakini na lazima wimbo tu, tunapokwenda kwenye hii mitaala tutasema zile nyimbo za muhimu kama wimbo wa Tanzania, Tanzania, Afrika Mashariki na Mungu Ibariki na huo Kuwasha Mwenge, ziwe nyimbo za lazima.
Ni lazima watoto wetu. Ongeza mmoja, mapinduzi.
Yeah!
Wa mapinduzi hata mimi
Uingie humo.
Kwa sababu hivi vitu vinakwenda vinakubali.
unanishinda.
Ukisikiliza, kwa sababu watu wanaimba hawajawahi kusikiliza hayo maneno.
Kabisa, kabisa.
Yeah, message kubwa sana.
Pale ambapo pana chuki pamejaa
Bwana,
Dharau.
dharau.
unaondoa.
Unaondoa dharau, tupendane, tunadharauliana kati watu wanafanya kazi.
Exactly. Mami, una remote?
Yeah, I see.
Washa hisia hapa, sisi tumeshachemka.
Washa hisi.
Mjomba.
Mimi sio mjomba tu.
Mimi pia nimechemka. Mimi mwenyewe nimechemka kwa ndani, natokea kwa nje. Wewe umeanzia nje.
Sasa kesho itakuwaje kama hapa tu umechemka hivi?
Tunachemshwa na nyimbo za
Kesho
Za kizalendo.
kizalendo.
tunakesha mjomba Temeke.
Kwa sababu utajuaje nchi imefanya, nchi ina wakazi milioni 61,741,120.
Sana. Na wengine wameshaongezeka hapa katikati. Make
Toka takwimu.
Utajuaje?
Mheshimiwa Temeke jana tuambia kwa siku wanazaliwa watoto 1000 na kitu mpaka 2000.
Na katika mkoa mzima wa Dar es Salaam Temeke ndio yenye wakazi wengi.
Exactly.
Sasa utajuaje wapi kuna nini kama bila mwenge, bila kuwa na alama? Na nani atakagua?
Yes.
Unataka Mheshimiwa Rais atoke Chamwino Ikulu aanze kwenda kutembelea miradi?
Ni kweli.
Haiwezekani,
Ndio.
Ndio maana unatumwa mwenge na vijana waadilifu wakakamavu, wanachaguliwaga 6 au 8 wanakuwaga wale.
haiwezekani. Ukakague.
Wanakuwa 8.
Wanakuwa nani?
8 mara nyingine 7. Ngoja tuhakikisha.
Acha mambo ya kuropoka, usibahatishe vitu.
Siropoki.
Twende vitu kwa hakika.
Niko na mwalimu.
Tuongee kwa fact.
Kwa hiyo tunakuwa na idadi maalum, wanakagua wale vijana wamekula viapo, wanakwenda kukagua miradi.
Ngoja.
Tunakwenda mwisho wa siku wanampatia ripoti Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tumetembea Tanzania nzima, 1, 2, 3, miradi kadhaa watu wamefanya. Kwa hiyo unaangalia kiwango cha uzalendo, kiwango watu 6.
6. Ndio.
Umeona? Na kuna sababu ya watu kuwa 6. Ipo hiyo sababu.
Na kila mwaka wanakuwa ni hao hao, huwa wanabadilika.
Sasa hapana, wanabadilishwa wale vijana wengine
Wanabadilisha sio wale.
Okay.
wanakula viapo, wengine wanakuja kwa ajili ya miradi ya mwakani. Kwa hiyo hakuna halmashauri, hakuna wilaya, hakuna mkoa ambao inahitaji kupata hati chafu.
Na mfano wa vijana hao waliotoka kukimbiza mwenge, mfano wake ni yule Kenani kiongozi.
Kiongozi alikuwa mkimbiza mwenge pia.
Alikuwa kiongozi wa mwenge yule. Kwa hiyo wapo kumbe na viongozi wanatokea mule.
Sasa vitu hivi vikubwa, unajua sisi lazima tujue kwamba culture yetu sisi ni tunatuzana na kupongezana kwa kazi kubwa ambazo watu wanafanya.
Havisemwi.
Yeah.
Sasa hatuna, sasa tunataka tuchukue kila kitu cha nje, haiwezekani.
Haiwezekani.
Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea.
Kwa nini watu wanaona mwenge usikimbizwe eti? Ni kukosea heshima nchi, eh?
Ni kukosea heshima nchi, ndio hao ambao tunazungumzia wanadharau na nidhamu. Wale katika ile kundi ambao tumeliimba katika wimbo. Hakuna kundi ambalo limeachwa kwenye huo wimbo. Kwa nini unakataza mwenge wa uhuru? Kwa nini unakataza usikimbizwe? Kwa nini unakataza usiende kufanya ukaguzi?
Kwa nini?
Kwa nini watu wasikaguliwe?
Kwa nini usimulike, usipite?
Kwa nini usimulike? Kwa sababu sio giza ule.
Usipite.
Ule ni mwanga.
Kwa mfano
Na uzimwi, unazimwa kilele.
Unawashwa na kuzimwa.
Kileleni.
Kileleni baada ya kujiridhisha, tumeridhika, tunazima.
Ndio.
Watu watengeneze tena miradi, ndio nchi inakuwa. Tumefika hapa tulipo kwa sababu ya mwenge.
Miradi mingi hiyo haisemwi, Mrisho. Wengi watu semi hatuonagi mafanikio ya serikali, watu tunaonaga makosa tu. Wengi. Na baadhi ya miradi mingi sana inaendelea na mingine inakamilika na wananchi wanaona manufaa yake. Ukienda Temeke sasa hivi kuna barabara. Mimi nitolea mfano tu ile barabara ambayo sasa ni ya barabara mwendo kasi na zile nyingine. Safi, yani inapitika kabisa fresh na
Umeshakuja usiku, umeshakuja usiku.
We, taa hizo.
Umeshakuja usiku, unaweza ukapotea.
hapana.
Lami kila mtaa.
Usiniambie.
We.
Kumebadilika sana sana sana. Sana.
Sindano ukidondosha unaiona.
Usiniambie.
Mm.
Alafu watu ndio wastaarabu.
Nafikiri hiyo pia
Sasa hii mbona hatusemi?
Ndio mwenge sasa.
Aha.
Ndio kazi ya mwenge. Sasa tumekutana sasa.
Tumekuja kusema. Ndio sasa tutaambiwa huu mnauona hii barabara hii haijaja bure, ni fedha kiasi kadhaa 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 na itazinduliwa siku fulani.
Haijaja bure.
Anabariki yule bwana anapita. Hii shule hii mnaiona madarasa haya na haya itakaa watoto kadhaa, aendeleeni mjengo kwa ubora. Hii kukiwa na jambo bwana kuna nini hapa? Tulifanya hivi na sawa, iko sawa, iko sawa. Mkurugenzi iko sawa, iko sawa. Imezinduliwa.
Ndio hivyo, ndio kazi ya mwenge. Barabara sijui unasikia
Safi sana. Ndio.
Nasikia sana.
Barabara anaelewa.
Nasikia sana.
Anaelewa. Barobaro yeye yuko pale kwenye ile siku ya maadhimisho ya mwenge, usiku wake ule.
Kwenye mkesha pale.
Toa burudani.
Mkesha wa mwenge.
Na mimi baba, labda nikwambie leo mimi ni shabiki wako mkubwa sana.
Asante sana.
Kuna wimbo wako mmoja ule, hebu nipe kidogo ule.
Tupe kidogo, tupe kidogo. Upi sasa mpoto?
Kuna
Usijifanye unazo nyingi zilizohiti. Chagua ule ambao tunaujua sisi watoto tunaupenda. Unajifanya unazo hiti nyingi.
mimi nampa mbili na moja ya nyongeza.
Aya, sawa.
Asante.
Tanzania imara, kazi endelee. Ona nchi na ng'ara, vijana kwa wazee.
We.
Hakuna kurudi nyuma, tusonge mbele. Tanzania amani, tuipe kipaumbele.
Mm.
Jamani tupendane, tushikamane, tusitengane.
We. Mhm.
Tanzania ya upendo, tupendane, tushikamane, tusitengane.
Tanzania
Tanzania ya upendo.
Tanzania ya upendo.
Halipo mama, vijana tupo. Jambo la mama, nimekula kiapo. Halipo mama, vijana tupo.
vijana tupo.
Jambo la mama, nimekula kiapo.
Jambo la mama nimekula kiapo.
Tena niwaambie tu, hakuna kitachosimama chini ya mama Samia.
We.
Niwaambie tu, hakuna litarosimama chini ya mama Mwanamisi Mkunda. Miradi yote inaendelea tena kwa kasi.
Wewe.
Hivi ile tuzo ya Dula kwa nini wamempa Dula?
Inaendelea tena kwa kasi.
Kwa nini hawakumpa? Mbona ile tuzo ya Dula kama sio yake? Tuzo ya Singeli si wangempa huyu?
Inawezekana.
Ngoja nimalizie bwana, siri nikasahau.
Twende, twende.
Kuna makosa yamefanyika kwenye tuzo.
Alisema mbili. Alisema mbili.
Okay, wale wanompenda mama bwana, piga kelele kidogo.
Na mama anapiga kelele
Wewe.
Kelele kidogo.
kidogo.
Kama umezaliwa na mama yako, piga kelele kidogo.
Mama amezaliwa.
Mimi sijasikia, twende kofi moja kwa mama yake.
Wewe.
Oh, makofi mawili kwa Temeke yake. Makofi matatu kwa Mwanamisi Mkunda. Piga makofi mengi kwa Temeke inang'ara bwana. Piga mako, mako, mako. Wea ni mama mengi amevumilia. Yani mama nguzo kwenye dunia.
Ndio.
Yani mama nikikumbuka nalia. Aliyompa mimba amemkimbia. Kwa tabu sana akavumilia. Mungu si Asumani, mama kajifungua.
Sana.
Mikono yake ilikuwa bembea, kifua chake kilikuwa kitanda, na nguo zake zilikuwa zako, maziwa yake alikuwa chakula chako. Leo umepata kazi unamdharau mama.
Dharau mama.
Hivi wewe mama unafanya nini? Kazi yako ni nini?
Unamdharau mama.
Unamdharau mama.
Unatii. Ah, mami umekosea heshima.
Unamdharau mama.
Tunyanyue kidogo.
Mami atakuwa nazo ila amezihifadhi.
Mwenge mami utaki, wili tena utaki.
Basi atupe wa kwako.
Basi.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.